Welcome back to my channel. It's your girl Hawa. Hope you've enjoyed my last video on making pilau and also the one that I've uploaded on fish. So today we're going to do something different. We're going to be making viazi karai. Wangapi wanajua viazi karai? So leo tunatengeneza viazi karai. Karibuni, join me in my kitchen. So kwa leo nina viungo tofauti. With me niko na unga wa kukanda chapati. Alafu pia na dania hapa, viazi vyangu, nimetumia viazi 10, kihesabu ni 10, alafu maji ya kuchanganya wakati nachemsha na pia kuchanganya kwa unga wangu, na nina food color hapa pia, chumvi. Na sasa tuanze. So leo nitaanza na kuchemsha viazi vyangu, nitachemsha kwa dakika 10. So nitatia maji yangu kwenye sufuria. Nimetumia 500 ml maji, kisha nitawasha gesi. Baada ya kutia maji, nitaviweka viazi vyangu, nitavitia ndani kwenye sufuria moja moja, kila moja iwe katika nafasi yake. Kisha nitatia chumvi kijiko kimoja cha chai. Baada hapo nitakoroga kiasi, alafu nitafunika kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 tutarejea tuviondoe. So wakati viazi vyangu vinachemka, nitakuwa nikitengeneza mchanganyiko wangu wa kutumbukiza zile viazi. So hapa natumia unga nusu kikombe, nitaweka yote ndani ya bakuli, kisha nitaweka chumvi. Hii ni pia kuongeza ladha kwenye unga, maana viazi vitakuwa ndani na unga utakuwa juu. Kisha tutatumia food color yetu ni rangi ya manjano, yellow sunset, tutaitia pale ndani kwa nusu, alafu dania yote. So hapo nitachanganya kwanza kidogo ili mkorogo wako, yaani mchanganyiko wako huwe umesawia kila sehemu. Kisha waweza gonga gonga kuondoa ile mabonge ya unga. Baada ya hapo tutaongeza maji, kisha tukoroge pole pole kutumia uma wako, kwa maana mimi sina ule mchanganyiko wa mayai, gongea mayai, ndio maana natumia uma. Naona rangi ya manjano, lakini si ile nyepesi, ni ile rangi nzito. Sasa tutazidi kuongeza maji kigonga. So mchanganyiko wetu umekuwa, wafaa kuensure yale mabonde mabonde madonge yametoka, hayapo. So naendelea kugonga mpaka uwe mwepesi. Sasa uko sawa. So kwa sasa what you do, wafaa uangalie viazi vyako kama vimebondeka, usiviache tu mpaka dakika 10 viishe, maana viazi havifanani, vingine vyaiva mapema mbele ya vingine. Tuweke kando. So hapa wakati huu, baada ya kuvitoa kwenye maji, tutakachofanya tutavikata vipande, maana viazi vyangu ni vidogo, sasa nakata vipande nyingi kama hivi, nitakata vipande viwili, vipande viwili.
Vimeiva tayari, viko tayari, unavyoona ndio hivi hapo. Haya basi, unaona zimekauka vizuri, ziko laini pia, haviwezi kukuumiza kwenye meno. Na vingine